Pengine nitakuwa nimetumia msamiati mgumu kunielewa. Mdori, namaanisha hivi, nakupenda.
Umesema? Hebu rudia tena Baba Karobo.
Najua mimi bado najitafuta kimaisha, lakini isiwe sababu ya kumnyima binti yangu mama bora. Hata kama wewe sio mama kumzaa Karobo, kwa vitu ambavyo umenionyesha kipindi changu kigumu, unastahili kabisa kuwa mama bora. Naomba usinifikirie vibaya, ni jinsi wewe ulivyokuja kwenye maisha yangu. You deserve to be with me. Yeah, I say I love you. I love you too much. Nilifeli mara ya kwanza kwa mama Karobo na tayari kashaondoka. Sitaki kufeli mara ya pili. Please, nipatie nafasi Mdori, uwe wangu. Naiona furaha yangu juu yako, nakuomba wala usinitafsiri vibaya. Kweli nakupenda.
Hivi nikikubali haraka haraka hapa sitashangaa na kuniona kuwa ni mwanamke wa hivyo. Lakini pia nilikuja kwa lengo la kumwambia hisia zangu, na nafikiri pia huu ndo wakati sahihi.
Mdori, nimekukasirisha eh?
Hapana, hapana Baba Karobo, yaani ninachoweza kusema ni kwamba hii ndo siku ambayo nilikuwa naisubiri siku zote. Baba Karobo, nakupenda pia.
What?
Wanamelemeta, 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 hao wanamelemeta, wao wanamelemeta, hao wanamelemeta, wamependeza, wanamelemeta, wamependeza.
Hii ishakuwa mbaya tayari. Mbona kama hisia zangu juu ya Remi zimekufa kabisa? Ni kwamba usaliti wake ndio umeniumiza sana, au sio mtu sahihi kwangu? Lakini mbona nilipompokea, licha ya kujua njia zake zote chafu, ila ni ngumu sana kumpenda tena Remi kwenye maisha yangu. Sina ninachokihisi nikiwa na yeye kabisa. Nimrudishe kwao au?
Kipenzi, nimekuandalia maji upate kuoga, halafu pia nimekuandalia chakula chako pendwa unachokipenda, kipo sebuleni.
Nitaoga na kula baadaye. Kwa sasa sijisikii vizuri kabisa. Nahisi kama kichwa kinaniuma hivi. Nakuomba mpenzi wangu, niruhusu nilale kidogo. Nataka nipate kausingizi hata kidogo tu. Then nitaamka, nitakula na kuoga kama unavyotaka mpenzi wangu.
Mbona unanitisha baby? Maana naona mwili wako wa joto sana. Au nikupeleke hospitali?
Hapana. Wewe ndo shaka kabisa mpenzi wangu. Ili Hii sio homa wala sio shida yoyote ile. Ni stress tu nilizokuwa nazo juu ya kazi yangu. Hamna kingine chochote kile.
Okay, basi ngoja nikachukue maji kidogo nije nikusponji sponji, huenda hata joto itapungua, eh?
Sawa.
Kuna mtu leo yuko sawa kabisa. Nasra amekufukuza kwake leo, si ndio? Mbona mapema sana? Kwa bebi leo nazi imechacha, eh?
Naomba nikwambie kitu. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha, na unajua kabisa hakunaga kisichokuwa na mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Unaweza usinielewe nini nazungumzia, ila inabidi utambue kwamba hapo ni dini mbili lazima zitumike, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakutolea matatizo ili akuletee furaha. Mi nadhani huu ni muda wa mimi kuwa na furaha. Natamani kupata kimwili kidogo na mimi ninawili. Nimechoka kukondeana hivi.
Ukiwa na maana gani? Siku hizi sikuelewi kabisa. Umekuwa ni mtu wa methali pamoja na nahau. Sikiliza nikwambie wewe kijana. Matatizo ya kuachika kwako huko kwa Nasra mimi hayanihusu na wala sihitaji kuyajua.
Sikia nikwambie, nadhani sasa huu ni muda mwafaka wa kufanya vitendo, kwa sababu kama unakumbuka, kuna siku nilishawahi kukwambia kwamba huu ni muda wa vitendo na sio maneno. Naomba ushike hii kwanza. Shika basi. Umeona hii karatasi? Hii karatasi ni ya taraka, na huu ndio utakuwa mwisho wa mimi na wewe kuwa pamoja. Nimechoka kizibo. Haiwezekani kila siku kunipandisha mapresha miguu, shingo na roho. Utakuja kuniua mtoto wa mwanamke mwenzio. Kwa hiyo tu naomba ukapumzika kwanza kwenu.
What? Unasemaje wewe? Fashion, unaongea kuhusu nini labda? Yaani maana sikuelewi kabisa unachokizungumza.
Huwezi kunielewa kwa haraka, lakini mi nadhani mdogo mdogo tutaelewana tu. Kama nilivyosema hapo awali, huu sio muda wa mahojiano, ni muda wa vitendo. Sasa mimi nimesha saini tayari, umebaki wewe tu kusaini katika hiyo taraka, na unatakiwa usaini, alafu unapaswa kuondoka sasa hivi.
Una wazimu wewe, si ndio? Nakuuliza, una kichaa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hii talaka ni kama makaratasi tu. Siondoki sehemu yoyote, siendi kokote na hauna cha kunifanya. Talaka, yaani talaka unipe mimi?
Eti siondoki sehemu yoyote na hauna cha kufanya. Wewe sikia nikwambie, wewe una kwenu, sawa? Nilikutoa kwenu, kwa hiyo inabidi urudi nyumbani kwenu. Hapa sikuhitaji tena. Sasa mbona unang'ang'ania wewe vipi? Eh? Ndoa ni makubaliano baina ya watu hao wawili. Sasa haya, unataka nini? Nimeshakupa talaka yako, nenda kwenu.
Nimeshakwambia siondoki, kichaa mkubwa wewe. Mwenda wazimu usiojielewa.
Kichaa mimi?
Ndiyo kichaa.
Wewe mpumbavu, mimi kichaa?
Kichaa tena mjinga kabisa.
Unasemaje wewe mbwa? Yaani unanipanda kichwani ndani ya nyumba yangu, si ndio? Wewe mpumbavu kweli wewe.
Yeah.
Sura kama papai.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula.
Baba, kwa sasa tumeshakuwa maarufu, watu wanatufahamu sana. Ni kweli tumeshakuwa maarufu, kwa nini tusiende kuwatembelea mashabiki zetu?
Ni kweli watoto zangu wanatamani kuwaona mashabiki zao, lakini sisi tuna swali. Nyie wafanyabiashara, kwani sisi hamtuoni? Mnatangaza biashara zenu na kina nani? Tangaza biashara yako na sisi. Sisi tunafanya matangazo ya kila aina. Namna ya kutupata, tutafute katika namba hizi hapa. Kuna hii namba mwisho 18, hiyo unatupata kwa njia ya WhatsApp, na hii namba mwisho 05 utatupata kwa njia ya kawaida. Lakini nikushauri tupigie, tutafute katika njia ya WhatsApp, kwa sababu ukitupigia kawaida muda mwingi tunakuwa location, tunashuti movie mnazozitazama.
Tangaza biashara yako na sisi leo.
Kilichokuleta hapa ni nini, ba mdogo Mkumbi?
Mdoli, sitaki kuamini kwamba hujui nini kilichonileta hapa. Kwa hiyo unajihisi umeshinda kabisa, si ndio? Nitakuonyesha mimi ni nani.
Ba mdogo Mkumbi, kwa ninachojua ni kwamba siku zote ukweli hujitenga na uongo. Hivi ulifikiria nini labda kunidhulumu mali nilizoachiwa na wazazi wangu? Hmm? Anyway, sidhani kama kuna umuhimu wa kuzungumzia hayo kwa sasa, kwa sababu kitu cha muhimu ni kwamba mali ziko mikononi mwangu.
Unazungumza nini? Nakuuliza, unazungumza nini? Unajikuta nani wewe? Nisikilize kwa makini. Nitahakikisha kwamba hizi mali hautozifaidi hata kidogo. Yes.
Baby, hebu angalia ni nani bana?
Sijui ni nani muda huu. Baby, unatarajia kupata mgeni?
Hapana. Mimi pia sitarajii mgeni yote kwa muda huu. Hebu nikaangalia naye anagonga bana.
Mzuri.
Baby, nani huyo?
Ni mimi rafiki yangu.
Vipi mzee wangu, mbona muda huu? Kuna shida bwana?
Kuna kitu nataka nikwambie rafiki yangu, ndio maana nipo hapa muda huu. Nimeshindwa kuvumilia, ukizingatia wewe ni damu yangu kabisa. Kaka, siwezi kuendelea kukosea. Wewe ni ndugu yangu, inabidi tu nikwambie hili jambo ili uweze kujua ukweli wote.
Mm. Ni jambo gani la mzee?
Hapana, hatuwezi kuongelea hapa. Kama vipi, toke nje.
Hebu toka bwana.
Sitoki, sitoki. Nimekwambia siondoki.
Mwanamke mbona kwa mbichi wewe? Hebu nenda kwenu huko wewe. Hebu shika begi lako.
Unanifukuza kwa nyumba gani kwanza uliokuwa nayo eh? Nyumba gani uliokuwa nayo wewe? Hivi na kama wakisema wanaume watoke na wewe utatoka? Kazi kunizeesha tu.
Wewe mpumbavu nini wewe? Yaani mimi nakuzeesha. Ikiwa mimi mwenyewe nilikuchukua kwa mzee hivyo hivyo. Alafu wewe sikia nikwambie, hapo kwangu kwenyewe ulikuwa unajinenepea tu. Nakwambiaje? Leo ndo nitakuonyesha kwamba mimi sio mgambo, mimi ni mwanajeshi kamili. Inabidi urudi kwenu. Sikuhitaji tena humu ndani kwangu. Mwanamke gani wewe hujielewi, hujitambui? Wewe mpumbavu. Sikuhitaji nakwambia. Hebu kwenda bwanako wewe. Maneno mengi ya nini? Kama wewe ulikuwa mwanamke kweli, ungesaini talaka leo nikuone. Haya, mbona unaogopa sasa? We mpumbavu, najua bado unanitaka, lakini mimi nakwambiaje? Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Huu ndo mwisho wa mimi na wewe.
Unanipangia, si ndio? Sasa siondoki na hiyo karatasi yako ya talaka siisaini.
Ah, kumbe nataka nikuonyeshe uchizi wangu. Sasa ngoja nikwambieje? Namaliza kila kitu ambacho kipo ndani kwangu humu. Hata nguo zako zozote ambazo umebakisha nakuletea. Kenge moja wewe. Mbona unachukulia mimi kama mkalio yako? Hebu shika matambara yako. Sitaki endelee kubaki humu ndani kwa sababu naona ni uchafu tu kwangu na sihitaji rudi tena. Sasa nakwambiaje? Nakupa hii talaka, sawa? Mpaka ukasaini ndio utairudisha. Shika talaka yako.
Nimeshakwambia sisaini chochote. Unanifosi? Sisaini sasa. Kama mwanaume kweli nisogelee uone.
He, eti nisogelee? Hiyo naijua, sikusogelei. Najua unatafuta kunipa kesi. Wewe kama utabaki utabaki, na kama utaondoka utaondoka, lakini jibu ni moja. Nikitoka hapa nisikukute mbwa wewe. Mbavu nini?
Hey! Ah, kimenuka leo.
Sema bibi mwanamke una taiba ya kike.
Mapela, mapela, bibi kapika mapela na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama hutaki niambie.
Jambo.
Hatujambo. Mama! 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 Mama!
Haikuwa rahisi na sikuwa sawa tangu pale ulipopotea. Nilikuwa na kesha kutwa nikiwaza, sijui lini utarejea. Maumivu, majuto yalinitawala, najua mimi ndo nilokosea. Penda bila kukutuma binti yangu, yale yote yasingetokea. Ila nashukuru uko salama, furaha yangu kukuona mzima. Nilikumisi sana na sikuchoka kukutaja kwa kinywa. Asante na Maulana, bila ya wewe hakuna uzima. Mdoli, asante sana kwa kutupambania kwa kina. Furaha yangu imerejea niliyokuwa nangojea, na kama kusoma shule utarejea. Baba yako nimepona na ninatembea, nakupenda binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.